Na sisi tunasema tumeanza mazungumzo, karibuni tutaanza rasmi na chama cha UDA. Tumeelewana? Mimi nawaambia tukiingia katika ile mazungumzo, tunasema hatuingii ya kwa sisi ni wachache. Idadi zenu ndio ambao kwamba zatuinua uso. Tukiingia katika mazungumzo, tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Kwa hivyo kama mmoja anachukua juu kama rais, naibu wa rais awe mwanachama wa O. Narejelea tena, naibu wa rais awe anatoka chama cha O. Na hapa Pwani munakubali yule ambaye kwamba awe naibu wa rais ni nani? Wapi nduru ya Hassan Ali Joho? Sisi tunaingia katika mazungumzo. Tukiingia katika mazungumzo, mazungumzo yetu tunataka kusema elimu itaweza kuboreshwa vipi, afya itaweza, tumeboresha, tutaboresha vipi zaidi. Hii mambo mengine yote ambayo kwamba ile ambayo kwamba hatutoongea ni mambo ya shareholder na mambo ya ukabila. Tumeelewana mpaka hapo?
Na tunasema ile nafasi ya Deputy President of the Republic of Kenya bado tunasema Ali Hassan Joho anatosha, atoshi? Ali Hassan Joho anatosha, atoshi? Na Ali Hassan Joho hajatukana mtu, amesema yeye pia 2027 atasimamia kupigania Deputy President of the Republic of Kenya. Sisi kama chungwa lazima tufanye bargaining, na wa bargaining UDA wakichukua namba 1 tunachukua namba 2. Na kama namba 1 ni Daktari William Samoei Ruto, namba 2 ni Ali Hassan Joho. Na hatutabadilika na huo msemo wetu, tutaendelea. Hatuna mambamba, hatuna matusi, lakini tunauza sera tu. Wapwani pia wahesabiwe, sisi pia tuko katika gurudumu la Kenya.